Ambacho maybe wote wako level ndo ningetaka
Kwenye, yeah. Wote huyu anatoa dude, huyu anatoa dude, toa album, huyu toa album, yeah, ndo hapo pia ungepata ukakasi kujua nani is bigger kwa sababu wote wako na project ambazo zina run town right now.
yeah. Mi nataka tuanze kimoja afu wewe utaniambia. Aya, kwenye kuperform Rihanna na Beyonce nani mkali? Tuanzie kwanza kuperform.
Kwenye live performance.
Tuanzie hapo kwenye kuperform.
For me, I go with Rihanna.
Wewe unaenda na Rihanna, mimi naenda na Beyonce.
Yeah. Okay, that's you.
Yes, that's me. Aya, kwenye how can I even put it? Kwenye kwenye no, tuache endorsement.
Kwenye endorsement, kwenye nini?
Kuimba. Twende kwenye ngoma.
Kwenye ngoma, I go with Rihanna too.
Yeah. Hivi njoo nikwambie kitu, Beyonce can sing. Beyonce can rap. Rihanna can also rap.
Yeah.
Rihanna can also sing. Mimi ndo maana hapo napata ukakasi wa kusema nani ni mkali.
Me, I go with Rihanna kwa sababu favorite nyingi kati ya Beyonce na Rihanna nyingi zinadondokea kwa Rihanna kwangu.
Mimi kwa kweli wote naona ni wakali and that's the question number.
There must be one.
Beyonce ameanza mziki kabla ya Rihanna.
Okay. Kwanza mziki
So yeye anakuwa ana nanili kubwa, anakuwa ana nini inaitwa? Yaani sasa na mtu ambaye ameanza tayari anakuwa na ile
more exposure, experience kubwa.
kubwa. Alafu Beyonce when it comes to doing video ni master. Beyonce ni director unajua. Yaani yeye kwenye video zake ni director.
Yeah, man.
Umeelewa? So yeye ana something extra to give, kuliko Rihanna. Yani for me I feel like Beyonce ana something extra to give kuliko Rihanna.
Kwenye engo gani sasa hapo? Tulikuwa tunaenda kwenye factor moja moja.
Ndo nimekutajia hapo. Ndo nimekutajia. Nimekwambiaje?
Kwenye extra skills au vipi?
Beyonce kwenye videos extra skills, yani kwenye videos kwa mfano labda Hold Up, They Don't Love You Like I Love You, Formation ndo video ambayo ilishinda tuzo ya Grammy kama best video of the year.
Stay down. Yeah. Ile ya kupasua pasua mavioo manini na rungu lake anatembea on the streets, right?
Achana na hiyo Hold Up. Kuna moja inaitwa Formation ambayo ndio imekuwa ni best video kwenye tuzo za Grammys.
Oh yeah.
You see?
Yeah, okay.
So ile kama ana plus one moja, alafu yuku nitampa plus one kwenye kitu kingine. But mimi sijuagi nani ni mkali mpaka leo.
Okay.
Okay, so tukizungumzia Kendrick Lamar pamoja na Not Like Us ambayo juzi kati Kendrick Lamar alionekana akifanya akishoot hii ngoma ya Not Like Us.
Yeah.
Mimi nilitamani wewe tena iko Compton.
Zungukwa na watu kibao on the street. Yeah, man.
Oh man, man, man.
Ipo katikati ya duara fulani hivi limezungukwa na wana.
Alafu wana ni nyomi, yani the place was loaded with people.
Yeah.
Mimi watu nimependa ni kwamba huyu Mnyamwezi ana love ya mtaa. Yani mtaa unamkubali kuliko Drake.
Yeah. Of course, yeah.
Yani kitu ambacho nimenotice, unapata kuna ile ngoma ya Drake inaitwa God's Plan, naye alienda kushuti shuleni, yani kwenye university fulani.
God's plan, yeah. Yeah.
Watoto walijaa nyomi. Sio umeelewa vizuri?
Yeah, man. Amepanda juu kwenye kile kistage fulani hivi alafu.
Yes, amepanda juu. So ukiniambia Kendrick Lamar na Drake kwenye mtaa, yani tukizungumzia mtaani, mi nahisi kama wote wameshauteka mtaa, yani wote wana nguvu ya mtaa, kwa sababu ukiangalia hii ngoma ya Not Like Us alivyoenda kushoot, actually Kendrick Lamar anaweza akakaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini akija kutoa ngoma
Yeah. Kama Darasa fulani hivi, anaenda kama Darasa. Unajua Darasa ni msanii, ni rapper ambaye anaweza akakaa kimya for a long time. Alafu akija akiachia dude linakuwa dude kweli yani.
Okay.
Tangu maisha na muziki unakumbuka alikaga kimya, baada ya hapo akakaa kimya tena akaachia dude lingine, and this time around yupo pia alikaa kimya kipindi fulani hivi, amekuja na vitu you can see.
Yeah.
So
Hivi sasa hivi nikakuuliza Modo, your best three wako, big three wako wa hip hop Marekani wanaume, utataja nani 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 nani? Afu unipe pia big three wa Tanzania.
okay, right now currently number 1, number 2 Drake and Kendrick.
Number 1, number 2 Drake na Kendrick, eh?
Number 3 ni mweke nani? Hapo ni wa kike hata na kiume fresh au wa kiume peke yake.
Wa kiume. Big three wa kiume.
Nani hapa anaweza kukaa hapa?
Okay.
Nani anaweza kukaa hapa?
Basi hapo humjui kwa sababu mpaka unamfikiria.
No, yeah, I feel like the competition is very high kwenye number 3.
Aya, tuhamie Tanzania. Twende Tanzania, big three yako. Chap chap.
Tanzania, okay. Right now mbona pia competition is very high. Lunya sio number 1, ila ni top 3. So simaanishi kama nikimtaja namba 1 ndio basi ndo wa kwanza. Ni noti vizuri sana hapa. Lakini vile vile mimi namkubali sana Money Centrozone.
Okay.
That's my favorite rapper. Mi number 3, kwa nini number 3 kuna kuwaga na high competition?
Aya, mimi naomba nitaje haraka haraka.
Okay.
Mi wa kwanza ni Kanye West kwa upande wa Marekani.
Okay.
Wa pili ni Kendrick Lamar.
Watatu.
I love Drake but hawezi akakaa kwenye namba 3 kwa sababu kuna wengi wanasubiri.
Huyo namba 3 ndo nataka umtaje.
Okay, wa kwanza, namba 3 ni J. Cole.
Oh yeah.
Yeah, watatu au nimeshawataja kwa Tanzania. Tanzania sawa zamani, si ndio? Wa sasa hivi.
Let's talk, yeah.
Okay, wa sasa hivi kuna Conboi. I see him there. Actually Tanzania I don't have a big three kwenye upande wa
Oh, ngoja kwanza. Umesema favorite au wakali? Unajua anaweza kaa ni favorite lako sio mkali.
Kwa Tanzania big three ya kutafuta sana.
Wakali kwako au favorite?
So, nimesema favorite, yani your favorite.
Ah, okay sawa. So anaweza sio hata mkali.
Favorite. Yes, anaweza sema okay, kwa Tanzania Conboi, Country Boy and wa mwisho huyu ni Salmin Swag. Yeah, big three.
Ah, mwanangu mimi Salmin Swaga hata kwenye top 10 naweza
Mimi Salmin Swaga namfananisha na JA. So JA napenda sana navo. So Salmin Swaga put him kwenye namba 3. Okay, so nataka nikuambie kuhusiana na hii ngoma ya Not Like Us ya Kendrick Lamar imevunja rekodi actually baada tu ya wewe kwenda kushuti. Wakati anaonekana yuko mtaani anashuti, tayari kwenye mtandao wa Spotify kuna kama milioni 8 ya watu wameongezeka kwenda kustream hii ngoma.
Yeah. Yeah.
Wakati akionekana mtaani pale, kuna watu walikuwa wana stream hii ngoma.
Yeah. Oh yeah.
You see? Yeah. So kwa sasa hivi Kendrick Lamar kwenye mtandao wa Spotify ana milioni 300 streams
Noma mwanangu, ndani ya masaa machache sana.
machache. Na huyu ndo rapper wa kwanza ambaye anashikilia hiyo nani, hiyo nani,
Hiyo crown.
hiyo crown ya kuwa wa kwanza, yani kuishika
Kufikisha view streams zaidi ya milioni 100 kupanda juu.
streams milioni 300 ya kupanda juu. Kwa hapo alikuwa anashikilia nani? Drake.
Drake na God's Plan.
Kupitia ngoma ya Girls Like Girls ambayo imemshikisha Lil Baby. Ndio alikuwa anashikilia yeye actually alikuwa ana streams wa kutosha.
Ilikuwa milioni 100 plus ndani ya siku ngapi?
So yeye alikuwa na milioni 210. So Mnyamwezi akaja akambeat na milioni 300 ambapo kwa lisali moja ngoma ya Not Like Us ilikuwa na streams milioni 10.
Noma.
So milioni hivyo lisali moja, just 1 hour, Not Like Us ilibeat hiyo record.
10 millions, yeah.
Nilikuwa naangalia pia kwenye mtandao wa Billboard, sasa hivi Billboard Hot 100, sasa hivi hiyo ngoma imekaa kwenye position ya ngapi?
Yeah.
Imekaa kwenye position ya 6, but it's not bad at all kwa sababu iliwahi kuwa kule juu before. You see?
Yeah, the peak.
Yeah. So mimi nafananisha issue kama hiyo ni kama Eminem na Snoop. Ukiniambia nifananishe kati ya feuds pia. Eminem pia kuna kipindi alishawahi kuwa na beef na Snoop, we all know that. Lakini aliweza kumbeat Snoop hapo tu kwenye streams za Spotify.
Na ukizungumzia mitandao ambayo ni very strong kwenye streaming audio platforms, Spotify.
Unajua? Yeah. Ni Spotify.
Yeah.
Ah, mgumu.
Though sio the most payable one.
It's not the most payable, right?
So the most payable one. The most payable ni Tidal.
Lakini ndo mtandao. Yes, ndo
Lakini the most strong one. Umeona? Na kama unaweza kubeat 100 million streams ndani ya siku 9. Kama sio siku 9, siku 10 hiyo ya Kendrick Lamar. Ni kitu kikubwa sana mwanangu. Nakumbuka Drake God's Plan ilikuwa ni within 14 days ili reach over 100 millions.
Yeah. Sema ile ya Drake nashangaa kwa nini mpaka sasa hivi ngoma ya Drake Girls Like Girls iliweza pia kuna nini? Iliweza kukaa pale. Maana God's Plan ilikuwa ni ngoma kubwa sana, unajua eh?
Yeah, sure, very big one. Unajua mwanangu, msikilizaji haumchagulii cha kusikiliza eh?
Yeah. Umchagulii kabisa.
Yeah. Ngoma inaweza ikawa ina bad comments ndio ikawa na streams nyingi kwa sababu everybody want to hear about it. You feel me?
Yeah.
So there is a reason ya yeye kukaa pale despite wewe hujamuelewa.
Yeah. Like yes man. So for now kura yangu naipeleka kwa Kendrick Lamar kwa sababu hii ngoma yake ya Not Like Us imebeat record, na kwenye hip hop, unajua hip hop bana, ish, yani hip hop watu wanasema hip hop utapambana sana kupata hela, lakini kuna washikaji huko Marekani wanapiga hela, wanapiga hela balaa balaa, you know?
Yeah man. So Connie Bell, kujazia hapo zile fastest rap songs ambazo zimewahi kufikisha stream zaidi ya milioni 100 plus ndani ya muda mfupi, ni miongoni mwao ni hiyo hapo They Are Not Like Us ya Kendrick Lamar, God's Plan Drake, lakini Like That ya Metro Boomin na Future pamoja na Kendrick Lamar, Toosie Slide ya Drake ambayo ndani ya siku 16 tu ilifika zaidi ya streams milioni 100 plus, lakini vile vile First Class ya Jack Harlow ndani ya siku 17.
Okay.
Hiyo ya God's Plan ilikuwa ndani ya siku 14, over 100 million streams on Spotify.
Wow man, wow, big thing, big thing man, big thing. Yo, endelea kucheki na sisi kupitia 0683802966. Baadaye tutapokea simu utuambie maoni yako kuhusiana na hii ngoma ya Not Like Us, lakini pia kuhusiana na muziki wa hip hop kwa upande wa Marekani. Lakini pia hapo hapo follow us on Instagram kama EastAfricaRadio, the only place to be right now. Mimi natoka Kuni Bell, niko na mwanangu kabisa, you know?
Mado.
Yes sir, yes sir, no guidance, Chris Brown.
Na Drake. Hii ni ngoma ya kwanza ambapo ilimaliza beef la Chris Brown na Drake.
Yeah, man.
This is The Cruise.